Pendwa, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, ikiwa leo ni Dominika ya Familia Takatifu. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 3 aya 2 hadi ya 6 na aya 12 hadi ya 14.
Bwana amempa baba utukufu mintarafu wana, na kuithibitisha haki ya mama mintarafu watoto. Anayemheshimu baba yake atafanya malipizi ya dhambi, naye anayemtukuza mama yake huweka akiba iliyo azizi. Anayemheshimu babaye atawafurahia watoto wake mwenyewe, na siku ya kuomba dua atasikiwa. Anayemtukuza baba yake ataongezewa siku zake. Akimsikiliza Bwana atamstarehesha mamaye. Mwanangu, umsaidie baba yako katika uzee wake, wala usipate kumhuzunisha siku zote za maisha yake. Akiwa amepungukiwa na ufahamu, umwie kwa upole, wala usimdharau iwapo wewe u mzima sana, kwa maana sadaka apewayo baba haitasahauliwa, na badala ya dhambi itahesabiwa kwa kukuthibitisha. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Somo la pili linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Kolosai sura ya 3 aya 12 hadi ya 21.
Ndugu zangu, kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana. Mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi. Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu. Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja. Tena iweni watu wa shukrani. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na kila mfanyalo, kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Ninyi wake, watiini waume zenu, kama ipendezavyo katika Bwana. Ninyi waume, wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao. Ninyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana. Nanyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu, wasije wakakata tamaa. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Na Injili inatoka katika Injili ya Luka sura ya 2 aya 41 hadi ya 52. Karibuni tusikilize Injili. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Utukufu kwako e Bwana. Wazee wake Yesu huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka. Na alipopata umri wake wa miaka 12, alipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu. Na walipokwisha kuzitimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari. Nao wakadhani ya kuwa yumo katika msafara. Wakaenda mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao. Na walipomkosa, wakarejea Yerusalemu huku wakimtafuta. Ikawa baada ya siku 3 wakamwona hekaluni, ameketi katikati ya walimu, akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Nao wote waliomsikia walistaajabia fahamu zake na majibu yake. Na walipomwona walishangaa. Na mama yake akamwambia, "Mwanangu, mbona umetutenda hivi? Tazama, Baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni. Akawaambia, kwani kunitafuta? Hamkujui ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya Baba yangu? Nao hawakuelewa na neno hilo alilowaambia. Akashuka pamoja nao mpaka Nazareti, naye alikuwa akiwatii. Na mamaye aliyaweka hayo yote moyoni mwake. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Karibu mpendwa msikilizaji, tutafakari masomo na sherehe ambayo tunaiadhimisha Dominika ya leo. Anayekuletea tafakari hii ni mimi Shemasi Abias Mkwetu Tadeo, misionari wa damu takatifu ya Yesu. Leo ni Dominika ya familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu. Kila mmoja katika familia hii ana utambulisho wake na sifa yake. Yesu ni nafsi ya pili ya Mungu ambaye ameshuka kukaa katikati ya wanadamu na kuwakomboa. Maria ni mama aliyeshirikishwa katika kazi ya ukombozi. Na Mtakatifu Yosefu ni wa ukoo wa Daudi, lakini pia yeye mwenyewe anachukua wajibu wa kumlea mtoto Yesu. Utakatifu wa familia hii unatokana na fadhila takatifu zinazoonekana katika familia hii. Lakini pia uwepo wa Mungu kati yao unadhihirisha utakatifu wa familia hii. Sherehe hii ni mwaliko wa kuziombea familia zetu, kuzitafakari familia zetu, kujipima na kujifunza kutoka kwenye familia ya Yesu, Maria na Yosefu. Hivyo, leo tumwombe Mama Maria na Mtakatifu Yosefu waziombee familia zetu kwa Yesu ili zidumu na kuendelea kustawi. Lakini pia leo tumshukuru Mungu aliyetupatia zawadi ya familia ambako sisi sote tumetokea huko. Tuwaombee wote ambao wamekuwa msaada kwetu katika familia zetu mpaka tukafikia hatua hii. Tuwashukuru wazazi wetu na kuombea baraka tele kama bado wako hai. Na kama wamekwisha itwa na Mungu, basi tuwaombee tuzo mbinguni kwa mema waliotutendea. Chimbuko la sherehe ya familia takatifu. Kiini na mwanzo wa sikukuu hii ya familia takatifu ni mwaka 1921 ambapo Baba Mtakatifu Benedikti wa 15 alitangaza kuwa Jumapili katika oktava ya Noeli au tarehe 30 Disemba itakuwa ni sikukuu ya familia takatifu. Sikukuu hii inaadhimishwa katika furaha za Noeli kwa sababu Yesu ameikamilisha familia ya Nazareti. Baada ya Yesu kuzaliwa, sasa familia ina baba, mama na mtoto. Sherehe hii iliwekwa ili iweze kuwa kielelezo cha familia zote za Kikristo. Mafundisho ambayo tunayapata kutoka katika masomo yetu. Somo la kwanza. Somo hili ni kitabu cha Yoshua bin Sira. Mwandishi wa kitabu hiki ambaye ni mzee mwenye busara anatoa mafundisho makuu namna ya kuishi maisha mazuri kwenye jamii kwa kuongozwa na hekima na busara. Katika somo la leo anatoa mafundisho kwa watoto namna wanavyopaswa kuishi na wazazi wao. Hivyo kuna mafundisho makuu matatu ambayo tunayapata kutoka kwenye somo hili. Fundisho la kwanza, wazazi wanachukua nafasi ya Mungu hapa duniani. Mpendwa msikilizaji, Mungu ndiye aliye asili ya vitu vyote, ni muumbaji wa vyote na anaendelea kuvitunza. Mungu ameshirikisha kazi hiyo ya kuumba mzazi. Kupitia wazazi, watoto wanapatikana ulimwenguni. Hivyo wazazi wanafanya kazi pamoja na Mungu mwenyewe. Watoto ni matunda yanayopatikana kutoka kwa wazazi. Hivyo wazazi ni chanzo cha baraka. Kama vile Mungu alivyowashirikisha kazi ya kuumba na kuijaza dunia, ndivyo anavyowashirikisha kipaji chake cha kutoa baraka. Anayemheshimu mzazi anapata baraka, baraka ya watoto, baraka ya miaka mingi yenye heri hapa duniani, anapata baraka ya ulinzi na mafanikio.
Mwandishi anaendelea kufafanua kuwa kile kile ambacho mtoto anamtendea mzazi wake, yeye mwenyewe atatendewa na watoto wake mwenyewe. Kumbe kama tunataka baraka, ni lazima tuwapende, tuwaheshimu, tuwajali, tuwakumbuke na kuwasaidia wazazi wetu, maana wao pia ni vyanzo vya baraka. Lakini pia mwandishi wa somo letu la leo anaendelea kutuonesha nafasi ya wazazi kuwa ni njia ya kufikisha maombi kwa Mungu. Mpendwa msikilizaji, jema tunalomtendea mzazi ni sawa na sala mbele ya Mungu, kwa sababu inakuwa shukrani kwa Mungu na tena linamfanya mzazi amtukuze na kumsifu Mungu. Kama tunahitaji baraka, basi tuwatendee wazazi wetu mema. Wapendwa ndugu zangu, wapo ambao wamewatelekeza wazazi wao. Wazazi kila siku wananung'unika na kulalamika kwa ajili ya watoto wao. Je, ni sala gani inayomfikia Mungu kutoka kwa wazazi hawa juu ya watoto hao waliowatelekeza? Somo letu la leo litukumbushe kukaa na kutafakari maisha yetu ya nyuma, mchango wa wazazi wetu katika mafanikio yetu, ni kwa namna gani pasipo wao tusingeweza kufikia hapo tulipo. Basi tuwashirikishe furaha yetu ili tuendelee kufurahia baraka zao, nao wafurahie uwepo wetu. Tusiwafanye wajute kwa nini walituzaa. Fundisho la pili ambalo tunalipata kutoka kwenye somo letu la kwanza ni kwamba kumheshimu mzazi ni lazima, lakini pia ni amri. Wapendwa ndugu zangu, somo letu la kwanza la leo linatukumbusha amri ya 4 kwenye amri za Mungu ambayo inatuambia waheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani. Hii inatukumbusha kuwa kumheshimu mzazi sio suala la hiari au kuchagua, bali ni lazima. Kama vile mara zote maji yanatiririka kutoka sehemu ya juu kushuka chini mabondeni, ndivyo ilivyo lazima kuwaheshimu wazazi. Mungu amewaweka wazazi kama wajumbe wake hapa duniani wanaofanya kazi yake ile ile ya kuzaa watoto na kuwatunza kama yeye mwenyewe alivyofanya. Aliumba viumbe vyote na kuvitunza. Hivyo, anayemheshimu mzazi anamheshimu Mungu mwenyewe, kwa sababu mzazi anasimama kwa nafasi ya Mungu hapa duniani. Kulingana na uzito wa wazazi, Mungu ameiwekea ahadi amri ya kuwaheshimu wazazi. Anayemheshimu mzazi atajaliwa miaka mingi tena yenye heri duniani. Tunasoma kutoka kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 20 aya 12. Lakini pia kwenye waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 6 aya ya 2 hadi ya 3. Biblia inaendelea kusisitiza kuwa asiyemheshimu mzazi wake anapaswa kuadhibiwa tena vikali. Tunasoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 21 aya 17 na kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 20 aya ya 9. Lakini pia tunasoma kwenye kitabu cha Mithali sura ya 20 aya ya 20. Wapendwa ndugu zangu, pamoja na kuwaheshimu hivyo wazazi, inaweza tokea wazazi wakapotoka na kutaka kulazimisha jambo ambalo lipo kinyume kabisa na amri na mapenzi ya Mungu. Hapo mtoto anaruhusiwa kupingana na wazazi wake. Hapa ndipo tunapoelewa lile neno alilolisema Kristo kwamba anayempenda baba yake au mama yake kuliko mimi hanistahili. Tunasoma katika Injili ya Mathayo sura ya 10 aya 37. Basi wazazi tuwaelekeze na kuwadai watoto wetu yale yanayotekelezeka, lakini pia tuwadai yale yanayoendana na mapenzi ya Mungu. Fundisho la tatu ambalo tunalipata kutoka kwenye somo letu la kwanza ni kwamba watoto kuwatunza wazazi ni lazima. Wapendwa ndugu zangu, tunazaliwa na wazazi wakiwa bado wana nguvu, hivyo wanatulea kwa gharama, usumbufu na sadaka kubwa ili tuweze kufikia utu uzima. Wazazi wanapofikia umri wa kuishiwa nguvu, ni jukumu la watoto kuwatunza pamoja na usumbufu wa aina yote ile unaweza kutokea, awe amerukwa na akili au akiwa timamu, bado anabaki kuwa mzazi. Iwe katika magonjwa au uzee, bado ni mzazi. Watoto wanaowasahau na kuwatelekeza wazazi wao wanajinyima baraka, wanajitafutia laana yao wenyewe kwa maisha yao ya mbeleni. Kutoka kwenye Injili ambayo tumeisikia, Injili yetu inaweka mbele yetu maisha ya familia ya Nazareti, familia ya Yesu, Maria na Yosefu kama kielelezo cha familia zetu zote. Katika somo letu la leo, familia nzima imeelekea Yerusalemu kusali kufuatia sheria ya Kiyahudi. Sheria hii iliwataka kwenda kusali kwenye hekalu la Yerusalemu kila sikukuu kubwa ya Kiyahudi kama vile Pasaka, Pentekoste na kadhalika. Kutoka kwenye familia hii tuna mambo ya kujifunza na kutafakari. Jambo la kwanza ni tunu njema tunazozikuta kwenye familia ya Nazareti. Tunu ya kwanza ambayo tunaikuta kwenye familia ya Nazareti ni ushirikiano. Yesu, Maria na Yosefu walishirikiana katika maisha yao ya kifamilia. Kilichowaunganisha ni utii, heshima na uwajibikaji. Yesu aliwatii wazazi wake, alishirikiana na baba yake mlishi katika kazi yake ya useremala, akajulikana kama mwana wa seremala na yeye mwenyewe kuwa ni seremala. Yosefu alishirikiana na Maria hadi kwenye changamoto na shida. Leo tunasikia anaongozana na Maria kwenda kumtafuta Yesu aliyepotea. Maria naye alionyesha ushirikiano kwa mumewe. Mara zote alizoambiwa na Yosefu kufanya tukio fulani, Maria alitii. Tunakumbuka wakati Yosefu amepata ndoto ya kuondoka na mtoto Yesu kukimbilia Misri, Maria hakusita wala kuhoji zaidi, licha ya ufupi wa muda baada ya kujifungua. Hakutanguliza ubishi, bali alitanguliza utii na heshima, kwa kuwa aliona uzuri wa jambo lililokuwa linaenda kufanyika. Nasi tunajifunza kuwa ili kuwa na familia bora na imara, lazima tuwe tayari kukubaliana, kuheshimiana na kutii. Tunahitaji uwazi na busara. Tunapokubaliana kwa pamoja, tunapata msukumo wa kutekeleza kwa pamoja. Tunu nyingine ambayo tunaikuta katika familia ya Nazareti ni usikivu wa sauti ya Mungu. Maria na Yosefu waliisikia sauti ya Mungu pale walipotakiwa kufanya jambo fulani. Kwa kuisikia sauti ya Mungu kupitia malaika, walitekeleza mpango wa Mungu. Changamoto nyingi na matatizo mengi ambayo yanazikumba familia zetu ni kwa sababu tunaifuta sauti ya Mungu ndani ya mioyo yetu. Tumelisogeza mbali neno la Mungu linalotuelekeza namna ya kuishi na kutenda. Lakini pia tunauua moyo wa sala na ibada. Kadri tunavyojitenga na mambo ya kimungu, tukitafuta furaha nje ya Mungu, ndivyo matatizo na tabia hatarishi kwa familia zinaibuka. Tabia kama kudai haki kwa ndoa za jinsia moja ni kinyume na mpango wa familia aliyoikusudia Mungu. Usaliti na kukosa uaminifu kwenye ndoa ni matokeo ya kuondoa hofu ya kimungu ndani mwetu. Tunaalikwa kuikuza roho ya usikivu wa sauti ya Mungu inayokuja kupitia neno lake na mahubiri, usia na maelekezo ya wazee wetu waliotutangulia pamoja na mazingira tunayokutana nayo. Tunu nyingine ambayo tunapaswa kujifunza kutoka kwenye familia ya Nazareti ni kutii sheria za jamii. Leo tunasikia kwenye Injili wameenda Yerusalemu kuabudu kwa kadiri ya sheria ya Kiyahudi kuwa kila sherehe kubwa ya kidini walipaswa kwenda kusali kwenye hekalu la Yerusalemu. Tukumbuke fika kuwa walitambua nafasi ya Yesu kuwa ni mwana wa Mungu, walitambua kuwa ni Mungu kweli wanayeishi naye. Lakini bado walienda kusali hekaluni Yerusalemu. Pamoja na ukuu huo waliovishwa, lakini bado walitii sheria ya kidini na jamii. Tupo ambao tunaangalia zaidi nafasi zetu na kuona hatuwezi kufanya kazi fulani ya kanisa au ya jamii. Kuna wengine tunajiona hatuwezi kwenda kufanya kazi kama usafi wa kanisa, kupiga kura na kazi nyingine ambazo zinahusu kanisa kwa sababu ya nafasi ambazo tunazo kwenye jamii. Tunu nyingine ambayo tunaikuta kwenye familia ya Nazareti ni kujali na kuokoa. Yosefu na Maria wanatufundisha kuwa mstari wa mbele kujali na kuokoa badala ya kuangamiza. Aliyaokoa maisha ya Yesu kutoka kwenye uharibifu wa Herode. Ni wangapi tunachukua nafasi hiyo ya kuokoa watoto walioko kwenye mazingira magumu? Ni wangapi tumekuwa mstari wa mbele kufanya ukatili kwa watoto wadogo kisa tu si watoto wetu? Ni wangapi tumekuwa sauti ya wale wanaokandamizwa na kunyanyaswa? Tunu nyingine ni kuwajibika ili kupata mahitaji. Familia ya Yesu, Maria na Yosefu hawakuwa wavivu wakisubiri tu Mungu ashushe neema zake. Walipambana kujipatia mahitaji yao. Yosefu aliitafutia mahitaji familia yake kupitia nguvu na jasho lake. Licha ya kuwa na Yesu ambaye ni Mungu, lakini Mungu hakumshushia tu mahitaji, alipambana. Huu ni mwaliko kwetu kuwa Mungu anatupatia nguvu, afya na akili ili tuvitumie kujipatia mahitaji yetu. Kama kuna familia ilipaswa kuhurumiwa na kupewa kila kitu toka kwa Mungu, ilikuwa ni familia ya Nazareti. Lakini hadi Yesu mwenyewe alifanya kazi pamoja na Yosefu ya useremala. Kwa sababu hiyo, uvivu ni dhambi na ni mzizi wa dhambi. Wazazi wawatengenezee watoto mazingira ya kuwajibika na kujituma. Tunu nyingine msingi ambayo tunaipata kutoka kwenye familia ya Nazareti ni tafakari, ukimya na kutunza siri. Wapendwa ndugu zangu, hii ni sifa nyingine njema tunayoipata toka kwenye familia hii ya Nazareti. Maria na Yosefu walikuwa wasikilizaji wazuri sana, lakini wazito kuongea. Yosefu alipogundua kuwa Maria mchumba wake ni mjamzito, alikusudia kumwacha kwa siri ili kutunza heshima na kuokoa maisha ya Maria. Hii ni kazi ya tafakari. Maria naye leo tunasikia kuwa baada ya majibu ya Yesu, hamkujua kama imenipasa kuwemo nyumbani kwa baba yangu? Maria aliyaweka moyoni akiyatafakari. Hii ilikuwa si mara ya kwanza kuyaweka maneno moyoni, kwani hata mwanzo ameshayaweka. Katika tukio la kumtoa Yesu hekaluni, Mzee Simeoni baada ya kusema upanga mkali utapita utauchoma moyo wako, Maria bado aliyaweka moyoni akiyatafakari. Kumbe mpendwa msikilizaji, ukimya, tafakari na kutunza siri ni kitovu cha kujenga familia bora. Hii ni kwa sababu tafakari inazuia maamuzi ya haraka haraka na kukurupuka. Lakini pia kutunza siri kunalinda heshima na utu wa mtu. Kunampa mtu nafasi ya kufanya marekebisho pale anaposaidiwa. Tunu nyingine ambayo tunaipata kutoka kwenye familia ya Nazareti ni kupokea mapenzi ya Mungu. Wote wawili, Maria na Yosefu, Mungu anaingilia mipango yao na wao wanakubali mapenzi ya Mungu. Maria alipokea mpango wa Mungu, kadhalika Yosefu alikubaliana na mpango wa Mungu. Kuna wazazi mpaka leo ikitokea mtoto akamshirikisha nia fulani ya kutaka kumtumikia Mungu, hawako tayari kuipokea nia hiyo, wanakuwa mstari wa mbele kuwakatisha tamaa. Kumbe mpendwa msikilizaji, kupokea mapenzi ya Mungu ni tunda la usikivu na subira. Maria na Yosefu walipokea mpango wa Mungu kwa sababu walikubali kusikiliza kwanza sauti ya Mungu ikisema nao. Pamoja na mipango yao, walitenga muda wa kusikiliza. Hawakuizima au kuizuia sauti iliyokuwa inasema nao. Waliendelea kuhoji ili wajue zaidi. Tunamsikia Maria akiuliza, itakuwaje maana simjui mume? Swali hili lilimsogeza zaidi kuujua mpango wa Mungu kwake, na baada ya kupata ufafanuzi, anaupokea mpango wa Mungu kwa moyo mmoja. Lakini pia ukimya wa Yosefu na tafakari yake ilimsaidia kugundua na kupokea mpango wa Mungu. Wapendwa ndugu zangu, huu ni mwaliko kwetu ili kulinda na kustawisha familia zetu. Maisha ya familia ni wito. Wito huu unaanza na sauti laini ya upendo wa Mungu inayosikika ndani ya moyo wa mtu, Kumpenda mwingine ili waweze kuanza maisha ya pamoja na kutimiza mpango wa Mungu. Sauti hii inapaswa kulindwa na kusikika kila mara. Tunaporuhusu ifutike, wito wetu huo unakosa nguvu. Tusiruhusu changamoto za maisha na yale tunayoyaona yaondoe sauti hiyo ya upendo ili kulinda na kutunza familia. Fundisho tunalolipata kutoka kwenye familia hii ya Nazareti ni kwamba changamoto kwenye familia haziepukiki. Pamoja na familia hii kuwa na Yesu, lakini bado walikumbana na matatizo mengi, mfano kwenda uhamishoni na kadhalika. Kumbe ndugu zangu, hata tunapokumbana na changamoto katika familia zetu, tusione kana kwamba Mungu ametutupa, Mungu amejitenga nasi. Familia ya Nazareti licha ya kuwa na Mungu, lakini bado nao walikumbana na changamoto za hapa na pale. Kumbe kutoka kwenye Injili ya leo na kutoka kwenye familia ya Nazareti tunajifunza kuwa ili kutunza familia, tuna njia ambazo zinaweza kusaidia kutunza familia na kuzifanya ziwe bora. Njia ya kwanza ni ushirikiano katika malezi. Yosefu hakumwacha Maria akamtafute Yesu peke yake, bali walishirikiana. Kumbe baba anapaswa kushirikiana na mama katika malezi. Mama anapaswa kushirikiana na baba katika malezi. Kamwe mmoja asimwachie mwingine kazi hiyo ya malezi. Wakiifanya pamoja wanatengeneza familia iliyo bora. Kingine ambacho najifunza ni kuwajibika na kutafuta mahitaji, lakini pia lazima kuwa na maisha ya tafakari na kutunza siri. Kila mmoja anapaswa kutambua nafasi yake. Mtoto ana nafasi ya kuwaheshimu, kuwatii na kuwatunza wazazi wake wanapozeeka au kupata changamoto fulani ya kiafya. Baba ana wajibu wa kumpenda mama kwa sababu ni mwili wake huo. Upendo huu unamsukuma kuwajibika kwa ajili ya mke wake na familia. Mama ana nafasi ya kutii na kumheshimu baba. Utii huu unadai unyenyekevu na kusikilizana kama tulivyosikia toka kwenye somo letu la pili. Lakini pia tunajifunza kumtafuta Mungu haraka pale tunapogundua tumempoteza. Maria na Yosefu hawakusubiri siku nyingine ipite wakamtafute Yesu, bali waliharakisha muda ule ule walipogundua kuwa Yesu amepotea. Nasi tunapompoteza Yesu kwa dhambi zetu, tunaalikwa kufanya haraka iwezekanavyo ili kuepuka madhara mengine makubwa zaidi. Tunapokosea, tukimbilie haraka kwenye upatanisho na msamaha. Chuki haiwezi ikaleta amani. Kumbe mpendwa msikilizaji, siku ya leo tuendelee kuombea familia zetu, hasa katika ulimwengu wa leo, ziweze kujifunza kutoka familia Nazareti. Wazazi wawalee na kuwatunza watoto wao, lakini pia watoto nao wawakumbuke wazazi wao. Tushirikishane tone la upendo. Ulikuwa nami Shemasi Abias Mkwetu Tadeo, misionari wa damu takatifu ya Yesu.